Kwa nini shule zinazofanya vizuri zinaendelea kufanya vizuri? Siri moja kubwa ambayo huwa shule hizi wanaendelea kubaki nayo ni uwezo wa wanafunzi kwenda kwa walimu na kusolve matatizo yao one to one. Tunajua kwamba moja katika mambo muhimu ni vijana kufundishwa darasani na kuelewa vile ambavyo wamefundishwa. Lakini tunaamini pia kwamba kwenye darasa la vijana 25 mpaka 50, na baadhi ya shule iwezekana darasa moja likawa na wanafunzi zaidi ya 50, ni ngumu sana kila mwanafunzi kuelewa kile ambacho mwalimu amefundisha. Lakini kinachotengeza tofauti ni nini ambacho mwanafunzi anafanya baada ya mwalimu kumaliza kuwafundisha topiki fulani kwenye masomo yao. Kwa shule nyingi ambazo zinafanya vizuri, kwa mfano Feza Girls, pia tuna session ya consultation ambapo mwanafunzi anamfuata mwalimu na kumuuliza specific part ambayo mwanafunzi hakuelewa. Tujalie mwalimu ametumia dakika 80 kufundisha wanafunzi topic fulani, lakini mwanafunzi hakuelewa katika vile ambavyo mwalimu alifundisha. Kwa mwanafunzi anapata fursa ya kwenda kukaa na mwalimu mezani tena na kupata clarification juu ya vile ambavyo havikueleweka wakati mwalimu anafundisha kwa ujumla darasani. Sasa ili consultation session iwe ni nzuri, iwe ni effective, ni muhimu mwanafunzi kujua nini hasa ambacho kinamsumbua. Kwa mfano kama mwalimu alifundisha kwa dakika 80, ni muhimu mwanafunzi kujua kwamba sehemu hii ndio ambayo sikuelewa, ili akifika kwa mwalimu basi wapate wepesi wa kuelekezwa kwa haraka zaidi. Lakini kabla ya kuamua kwenda kwa mwalimu, ili tupunguze msongamano wa kuelekea kwa mwalimu, kwa sababu hatarajii kwamba kila mwanafunzi aende kwa mwalimu. Njia ambayo ni nyepesi zaidi ni ikiwa hujaelewa darasani mwanafunzi, basi umfuate rafiki yako ambaye yuko darasani ambaye anaweza akakuelekeza kwa wepesi zaidi. Natambua kwamba darasani kuna wanafunzi ambao ni wepesi kuelewa pale ambapo tu mwalimu amefundisha. Kwa hiyo wanafunzi hawa watumike pia kama mentors wa wenzao, kwa maana kwamba watawaelekeza vile ambavyo walimu walifundisha lakini hawakueleweka. Kwa hiyo ni muhimu mwanafunzi kabla ya kuamua kumfuata mwalimu, basi ajaribu kusolve haya matatizo madogo madogo na wenzake, lakini pale ambapo hakupata majibu ya kuridhisha, basi apate wasa ama apate muda wa kwenda kuuliza mwalimu ili aweze kuelezewa kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini muhimu kuwa very specific kwenye nini ambacho unaenda kuuliza. Usije ukaenda kuuliza topic nzima ukamwambia mwalimu sikuelewa kabisa. Inaweza ikatokea hivyo, lakini iliyo bora zaidi ni kwenda na pati ndogo ambayo ilikuwa inakusumbua zaidi, na ukisha solve pati hiyo, basi naamini hizo pati nyingine inawezekana zikawa ni nyepesi kwako. Kwa ninachokiomba, ninachokishauri ni kwamba tujue tunaenda kumuuliza mwalimu kitu gani ili consultation session ambazo tunazo ziwe effective zaidi. Haitoshi sisi walimu kufundisha vijana darasani, lazima kuwe na session ya kukutana na wanafunzi mmoja mmoja ili kukidhi mahitaji yao ambayo wanayo kwenye maeneo ambayo yalikuwa wanasumbua. Hii ni moja katika siri ambayo shule nyingi ambazo zinafanya vizuri huwa inaweka mfukoni na inawasaidia sana wanafunzi. Naelewa kwamba challenge kubwa ambayo ipo ni shule ambayo ina wanafunzi wengi zaidi, basi mwalimu hawezi akawa ni msaada, kwa maana hawezi akakutana na wanafunzi hawa mmoja mmoja. Lakini wanafunzi pia wanaweza akatumika kama sehemu ya msaada, kwa sababu darasa lolote litakuwa na wanafunzi wazuri, basi wanafunzi hawa pia yawezekana wakatumika kuwasaidia wenzao. Na kama wanafunzi kwa mfano wenyewe hawatakuwa tayari kuwafuata wenzao, basi mwalimu anaweza akatengeneza mfumo ambao utawalazimisha vijana hawa waweze kuwafuata wenzao na hatimaye kuelekezwa katika vile ambavyo walimu wamefundisha lakini vimeeleweka kidogo au havijaeleweka kabisa. Kwa hiyo Ushirikiano bado ni muhimu baina ya mwalimu na mwanafunzi ili tuweze kutengeneza matokeo mazuri ya wanafunzi, lakini mwanafunzi utayari wake wa kumfuata mwalimu ndo utamsaidia vizuri na kutatua matatizo yale ambayo yanamsumbua mwanafunzi. Hapa ni Learn with Zanga na mimi ni Mr. Zanga. Niwakaribishe tena kwenye channel hii, lakini niseme tu kwamba hii sasa sio siri tena. Shule ambazo mna wanafunzi wengi, basi tutumie siri hii ya consultation, kwa maana kwamba mwanafunzi mmoja mmoja kukutana na mwalimu ili kupewa msaada. Lakini pale ambapo msaada huu ni mgumu kwa sababu ya idadi ya wanafunzi, basi baadhi ya wanafunzi wanaweza wakatumika wakiongozwa na mwalimu ili waweze kusaidiwa kwenye maeneo yale ambayo wanayasumbua. Niwatakie kila la kheri kwenye safari yenu ya elimu, vijana wote ambao mpo shule sasa hivi, na wazazi tuendelee kuwasapoti vijana, walimu tuendelee kuwasapoti vijana, ili hatimaye baada ya miaka yao ambao wamepangiwa kusoma, basi watakuwa wameelimika na kuwa tayari kulitumikia taifa. Kwaherini, tukutane kwenye video nyingine itakayofuata.